Tunaendelea na mastori ya town sehemu yetu ya pili bana. Jana spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Ndugai alizuia isisomwe ile hotuba ya kambi rasmi ya upinzani inayohusu bajeti ya ofisi ya Waziri Mkuu kwa mwaka wa fedha 2021 au 2020-2021 kwa sababu walikiuka kanuni za Bunge.
20. Okay. 21. Okay.
Ukiukwaji wa kanuni hizo za Bunge ni pamoja na kwamba waliweka taarifa ya aliyekuwa mbunge wa Singida Mashariki ndugu Tundulisu kwamba analidai Bunge. Hebu tumsikie spika ye mwenyewe akizungumzia kwanza.
Sasa zinapokuja hotuba za upinzani, na hii kwa sababu ni ya kwanza niisemee mapema, zina shida. Kwa mfano hii ya leo ina mambo mengi nayoweza kuyaita ya kubuni, ya kubahatisha. Ni sentensi zinapigwa tu juu kwa juu, na kama mtu yuko mkutano wa hadhara kule Kongwa. Sasa ina mambo mengi mno, sina muda wa kupitia yote, lakini kubwa zaidi kuna a lot of spelling mistakes na printing errors nyingi sana. Wamelihukumu sana Bunge la 11, naita kizushi. Wao Tundulisu hajalipwa sijui mishahara yake na posho. Tundulisu hadai hata shilingi moja wala mshahara hata mmoja. Muulizeni aseme tena. Mpaka alipositishiwa ubunge wake hakuna mbunge anayedai wala nani anayedai. Vitu vya kuzusha zusha kila siku tu tunabishana bishana mambo ambayo wala hayana mbele wala hayana nyuma. Ina faida gani? Haina faida.
Hiyo jana kati imezuiliwa ile hotuba.
Alafu akacheka. Ile kicheko tumekikata.
Kwa nini sasa mmekata?
Kwa nini?
Kwa nini mmekata?
Mmetumwa?
Muda mfupi.
Ah, Gadner.
Sasa tukamtafuta Tundulisu kwa njia ya simu. Unajua yuko Ulaya, taifa la Ubelgiji kule, full corona pale.
Bana
Umeona bwana eh? Alizungumzia hili swala Tundulisu.
Kwanza sijaomba hizo fedha za kiinua mgongo ambazo ni stahili zangu. Sijaziomba kabisa. Na sijaziomba kwa sababu ugomvi wa kufukuzwa ubunge bado uko mahakamani. Tumekata rufaa. Unanipata?
Yeah.
Sasa wenye kuamua rufaa itasikilizwa lini hawajaamua hivyo bado. Unaona?
Ndio.
Nafikiri kuna kuvutavuta muda hivi ili bunge liishe waje waseme sasa hii rufaa haina nini?
Haina
mashiko, imeshapitwa na wakati. Imekuwa overtaken by events.
Ndio.
Ndio maana nimeshangaa kidogo spika kusema kwamba nimelipwa haki zangu zote wakati sijalipwa haki yoyote. Hata senti moja. Kilicho malipo ya mwisho kufanyika ni malipo ya mshahara wa mwezi wa 5. Nimefukuzwa kazi tarehe 29 mwezi wa 6. Mshahara wa mwisho, malipo ya mwisho ni ya mwezi wa 5. Unanipata?
Ndio.
Kwa anaposema nimelipwa haki zangu zote, kwa kweli ni
Eh?
Mjibu.
Si wenyewe tupo Mimi mgeni kwenye hicho chumba cha kumalizia.
Malizieni.
Sijaingia bado.
Sasa tukamuuliza Mheshimiwa Tundulisu, kwani warudi lini? Mbona unataka kuja kazini?
Sasa kuhusu kurejea. Nimeshamaliza matibabu yangu, nimetangaza hiyo hadharani, kila mtu anafahamu. Na baada ya kumaliza tarehe 23 Desemba iliyopita, mwenyekiti wa chama cha Chadema Mheshimiwa Mbowe amemwandikia barua IGP pamoja na mkuu wa usalama wa taifa. Anaomba, tunaomba mtupe kwamba atapatiwa ulinzi atakaporudi. Kwa hiyo waliotaka kuniua inawezekana wananisubiri uwanja wa ndege. Sasa katika mazingira hayo tumemwandikia IGP na Bwana Usalama wa Taifa. Hiyo barua ya kwanza haijajibiwa mpaka sasa hivi. Hata ile tu acknowledgement Kwamba tumepokea barua yako tunaifikiria. Hatujapata. Nikamwambia mwenyekiti wangu, andika barua nyingine ya kukumbushia. Haijajibiwa mpaka tunavyozungumza haya tunayozungumza. Inakuwaje? Inakuwaje kaka?
Hatujajua. Sisi wenyewe.
Au nipande ndege tu nije kaka?
Karibu kwenu hapa.
Da. Hamna hizo.
Anasema kwa akili tu ya kawaida. Kwa akili ya kawaida tu.
Ndio mheshimiwa. Ndugu.
Ungekuwa wewe umefanywa kilema, mimi ni kilema.
Pole.
Unanipata?
Ndio.
Unafanyaje? Unapanda ndege unarudi tu kuja kukaa nyumbani kwako Tegeta?
Hapana, sio rahisi.
Chukua ulinzi binafsi.
Sio rahisi.
Kwa tunaendelea kufuatilia.
Ndio.
Hali ikiruhusu ya kurudi nitarudi. Unanipata?
Ndio, vizuri sana.
Hali kama hali hairuhusu nitaendelea kukaa mahali ambapo pako salama.
Kwa aendelee kukaa kule. Hilo la kurudi, maana unajua ni usalama wa mtu. Hapo ni mambo sasa ya vyombo vya usalama na wao pia kwenye ule uchunguzi wao mwanzoni ni jambo la kwao sana. Ila mi pale la ile hotuba ulikuwa namsikiza mheshimiwa spika wa Bunge anasema kulikuwa kuna typing errors. Ina maana kulikuwa wale nani kambi rasmi hawana mtu wa ile proofreader yule kwamba anaipitia hawana.
Anapitia kabla haijakwenda sehemu husika.
Hawana, au kama tayari ishajulikana kwamba kuna tatizo la hizo kama typing errors nini, si inaweza tu ikarudiwa, ni wakaenda.
ikarudiwa tu, kitu kikaendelea.
Basi warekebishe, wakirudi wakikuta muda bado upo, watapewa nafasi ya kusoma, warekebishe kwanza. Warudi kwenye ile sekretari, ni inaitwa nini ile?
Secretariat.
Nini ile? Vile vioski vile vya nini?
Kwenye
Stationery.
Stationery, warudi stationery ile. Akarekebishie.
By the way, mimi nipo hapa kama mkitai mimi kupitia hiyo tu.
Frida.
Kutoa tu nini S sehemu meka X nini ya.
By the way, pia nilikuwa nataka kuuliza Mheshimiwa Tundulisu, nani mke wake yuko Tanzania au yuko naye kule?
Mara ya mwisho mimi nilikuwa naona yuko kule.
Mimi sijakuwa
Sijui kama amemwacha amerudi huku ama yuko kule.
Maana kama yuko kule afadhali. Tungejiuliza sana naishije yani bila wife.